Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bana, kama kawaida yetu bana, tunakutana na washikaji mbalimbali, hususan washikaji wenye vipaji na sisi ndio kazi yetu. Yes, na siku ya leo niko na mshikaji wa faida sana ambaye atajitambulisha jina lake anaitwa nani, lakini pia tutaka tufahamu hususan upande huu wa sanaa yeye amejikita upande gani zaidi. Bana, mimi naitwa Bahati Mkulia ama unaweza kaniita Director BHT, lakini nyuma kamera niko na Director Azonto. Yes, bana, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mzee wa kuitwa nani?
Mimi wananiita kama Gaddafi.
Gaddafi. Hiyo ndio jina la sanaa.
Ndio. Ndio, ndo jina la sanaa. Jina langu kabisa naitwa Salim Haule au Salim Ahmed.
Okay, kwa nini uliwaza kujiita Gaddafi? Ulikuwa unamaanisha nini?
Da, hilo jina kwanza stori yake da ni mbali sana, yani limetokea mbali sana. Nakumbuka bwana, toka nipo shule ya msingi.
Ndio.
Shule ya msingi hilo jina ambapo nilipewa na mwalimu wangu.
Yes.
Mimi ninapoishi mimi hapa ni nyuma tu ya msikiti wa Gaddafi.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikaa ni mtu sana wa kuchelewa shule. Basi mwalimu akaamua kunitungia hilo jina Gaddafi. Ni kila siku nikichelewa, Gaddafi njoo mbele, hivyo hivyo. Basi na marafiki zangu wakalizoea lile jina, kaenda likaenda Gaddafi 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 Gaddafi.
So ukajikuta hilo jina ukaamua kulitumia sasa kwenye sanaa.
Ya.
Okay, katika upande wa sanaa pengine wewe unadili na aina gani ya sanaa labda?
Mimi hapa nadili na mziki wa singeli, singeli flavor. Japokuwa singeli aina yoyote ile naimba, lakini napendelea sana kuimba singeli flavor.
Okay, singeli flavor. Okay, pengine singeli ladha.
Yani singeli ladha.
Okay, tangu umeanza hizi harakati pengine mpaka hivi sasa pengine una muda gani tangu umeanza mpaka hivi sasa, pengine miaka 5, 3, 2, mwaka mmoja au miaka 10?
Mimi hapa kwa kweli naweza nikasema nimeanza muda, lakini nilikuwa sipo serious kivile, ila kwa miaka hii miwili, mwaka jana na mwaka huu, ambapo yani ndo nimeamua kuwa serious sana, kwa sababu kipindi cha nyuma yani mpaka nilikuwa napendaga kuimba sana nitokea nyuma.
Yes. Yes.
Huwa naimba, nilikuwa naimba kujifurahisha mimi pia na kuwafurahisha marafiki zangu ambao nakuwepo nao muda mrefu. Lakini hata wanangu wanakuwa wananiambia, mwanangu, mbona unajua mziki eh? Kwa nini usifanye kitu eh? Lakini sasa kipindi hiki hapa nikaa nimeamua kuwa serious zaidi.
Okay, mpaka hivi sasa pengine una track ngapi ambazo tayari umeshazirekodi pengine audio au video? Ni ngapi?
Mpaka sasa video nimeshazirekodi mbili, ambayo ipo nimeshaiachia ni moja, na track zipo kama nne hivi, lakini ambazo bado sijaziachia ni tatu tuseme.
Okay.
Audio.
Okay, ni challenge gani ambazo unakutana nazo hasa kwenye industry hii ya Bongo Flava? Challenge gani ambazo hasa mara kwa mara unakutana nazo na sometimes pengine zinakukata, yani zinakukata, da, si mbona kama mziki siuelewelewi kinamna fulani, yaani kadri ambavyo unakutana nazo zile changamoto.
Challenge kaka ni nyingi, japokuwa kikubwa mimi ninachoamini hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa mfano sisi hapa kuna watu, mtu mwingine unaweza ukawa naye anakuwa anakusapoti. Sio kila mtu atapenda kitu unachokifanya.
Yes.
Mwingine anaweza akafanya kama anakusapoti, lakini nyuma ya pazia anakulamba kisogo. Unaona, ipo hivyo. Mwingine pia anakuwa anapenda ambacho unakifanya.
Yes.
Yani kwamba atakuwepo na yeye yani kwenye kila jambo, yani kwenye changamoto yote unayopitia na yeye yupo nao. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi wapo wanangu ambao mimi siwapingi na wenyewe hawanipingi.
Ndio.
Yani kwenye jambo lolote ambalo nalipitia mimi na aso kwenye mziki wangu, na yenyewe lazima waumie yani kiasi fulani.
Yes.
Unaona? Ila mimi katika changamoto kubwa ambayo ninapitia mimi, kikubwa mimi hapa kama mimi sina meneja bado, yani na hustle, najitafuta, niko background.
Yes.
Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa sana. Pia yani kuna kama watu wengine unakuta wakubwa ambao yani watu wa kutusapoti sisi hapa, unakuta sasa kwa kiwango fulani wenyewe wanakuwa wanatukata sisi hapa, wanatukata pumzi. Unaona, baada ya kusapoti mtu anakuwa anakushusha, yani anakukata mudi ya kitu ambacho unakifanya.
Okay, so pengine unatamani kuwa under management.
Ya, natamani sana kama ikitokea tu management yoyote ile ya kunimanage mimi nitashukuru.
Ndio.
Okay. Sawa, pengine ndoto zako kubwa hasa ni zipi hasa kwenye industry ya Bongo Flava?
Mimi hapa, mimi katika ndoto zangu mimi hapa, yani natamani sana nije kuwa kama yani wasanii ambao wapo naona katika ambao yani na feel mimi kuwa kama wao pia, yani niwe kama Tanzania One na zaidi ya Tanzania One ikibidi. Yeah.
Okay, hiyo ndio ndoto yako kubwa kwamba ni siku moja jina lako ama jina la Gaddafi liwe jina kubwa sana.
Jina kubwa sana, na pia niweze kukizi yani ndoto, kutimiza ndoto zangu kwa kupitia huu muziki.
Ndio.
Ndio.
Pengine una social media ambazo wewe unapatikana?
Yeah. Katika TikTok unakwenda kama Gaddafi au Salim Gaddafi, na Instagram vile vile Gaddafi au Salim Gaddafi, hata Facebook vile vile jina ni hilo hilo moja.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwenye social media zote unatumia jina moja la Gaddafi.
Gaddafi.
Pata pale.
Ndio. Search tu Gaddafi unanipata.
Okay. Sasa pengine una neno gani hasa kwa mashabiki zako ambao pengine wanakufuatilia hasa kwenye mitandao yako ya kijamii, pengine wengine ambao inawezekana hii ndio kama mara ya kwanza kukufahamu ama kukuona na wakaanza kukufuatilia kwenye social media zako, pengine ni una neno gani hasa kwao?
Mimi kwa mimi ya kwangu kusema bwana tusapotiane, naomba sana support yao pia, na mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Tusapotiane na nitazidi kuwaletea kazi nzuri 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 na zaidi ya nzuri. Huu ni mwanzo tu, lakini bado zipo zinakuja nyingi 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 nyingi. Na pia kitu kingine mimi napenda sana kuwashauri, unajua hapa Dodoma kuna katika vijana sisi hapa sio tu wasanii, hata vijana wengineo.
Okay.
Dodoma kuna ugonjwa fulani ambao umezuka mbaya sana. Kuna ule umimi, sijui unanielewa, umimi, yani kuna mtu kwamba yani anakuwa anajimwambafai kwamba mimi yani uvimbianaji, yani wanapenda sana kuvimbiana watoto wa Dodoma.
Mimi. Yeah. Hiyo ni upande kwa wasanii ama
Yani sio tu wasanii, wasanii pia hata na nje ya wasanii, huo ugonjwa upo ambao nimeuona mimi katika vijana wenzangu.
Yeah.
Unaona? Sasa iko kitu iko hapo ambacho kitu hakiwezi kukatunyanyua sisi kutupeleka juu, kitazidi kutukwamisha.
Kutoka juu, yes. Okay.
Tuige mfano kwa wenzetu, hata wenzetu wa Dar es Salaam.
Wana umoja.
Wana umoja, ila sisi hapa Dodoma hatuna umoja. Tuna ule umimi kwamba mimi bwana, yule unaona zile pale.
Kwamba yule jamaa sio mwanangu, kwa hiyo sifanye naye mishe au simpi mchongo wote.
Sio mwanangu, sifanye naye kitu chochote. Hivyo yani ndio kitu kinacho
Okay, pengine unafikiri ili ambalo lipo hasa Dodoma, maana nimejaribu kuzungumza na wasanii wengi na wa hapa Dodoma na wanazungumza kauli hiyo moja kwamba Dodoma kuna makundi ama kuna ile umimi kwamba au kuna gangs kwamba mimi ni wa fulani, mimi wa upande fulani. Pengine una lipi la kulishauri ama lipi la kuongea kama msanii wa Dodoma, kipi kifanyike hasa kwa wasanii ili hii hali ambayo iko sasa hivi itoweke na mziki ama sanaa ya Bongo Flava hususan kwenye mkoa huu wa Dodoma iendelee kusonga mbele. Kitu gani ambacho kifanyike?
mimi kikubwa mimi ninachopenda kuwashauri wasanii wenzangu na vijana wenzangu, kikubwa tupendane, yani kupendana ndo kila kitu. Unaona? Tupendane sisi wote, tunahitaji kuinyanyua Dodoma, unaona, kuipambania Dodoma. Yani especially Dodoma ije kujulikana kimziki wa Singeli, yani tuje tuinyanyue, unaona. Lakini tunavyokuwa tunafanya hivyo kubwa, tunakuwa tunaiaibisha Dodoma.
Okay. Pengine umeshawahi kuimba, labda umeshawahi kutengeneza track ambayo iko collaborated na msanii yote hapa Dodoma? Yaani umeshawahi kuimba nyimbo ambayo umemshirikisha msanii mwingine hapa Dodoma?
Yeah. Ndio, yupo, nimshirikisha Cash Genius,
Ndio. Okay, track inaitwaje?
Mapenzi Noma.
Mpenzi Noma. Okay, hebu tu
Na zipo sio moja, ni mbili.
Okay, ambayo umeimba na Kashi.
Ambayo moja bado haijatoka.
Okay.
Ni kama mbili hivi, moja Mapenzi Noma, nyingine inaitwa Ananipenda
Okay, sawa. Hebu tupe ladha ya track moja ambayo ni ya kwako mwenyewe.
ambayo ni ya kwangu mwenyewe. Yeah. Kwenu Kikuyu na majengo sokoni, kwetu yapoti na ucha mwinoni, tofauti yetu nini? Sisi wote ni masikini. Kama ningekuwa nina pesa, Ningetongoza wakina Paula Kajala, ila kwa kuwa nimechacha natongoza wakina Ashura. Nawe ungekuwa una pesa ungetongozwa na watu wa juu juu, ila kwa kuwa umechacha tunakutongoza wakina Bobu. Dada cha ufara, maisha yetu gredi moja, sote tunapanda daradara, sheria kushikilia bomba. Eti mi sio taipu yako, taipu gani unazungumzia? Sote tumetoka Uswazi, kwenu Bairodi tunakujua.
Yes, bana, nafikiri umeweza kusikia bana, hiyo ni laza kutoka kwa Gaddafi. Yes. Jamaa ni mwimbaji wa Singeli Laza kama ambavyo ameweza kutuambia na ameweza kuonyesha kile ambacho yeye anacho, lakini kitu kikubwa zaidi sisi kama Center Zone Plus TV, lakini pia wadau ambao tunafuatilia Center Zone Plus TV, lakini pia wadau ambao tunafuatilia mziki wa Bongo Flava na kusupport mziki wa Bongo Flava. Kazi yetu ni moja tu, kusupport washikaji, kusupport vipaji, kusupport wadau ambao wanapambana na wanaonyesha nia ya kupambania career zao, of course kupambania vipawa vyao. Jamaa tukamsupport kwenye social media zake, tukaenda pale kwenye Facebook, Instagram, nafikiri TikTok, wote anatumia jina la Gaddafi. Of course ukisearch pale Gaddafi utakutana ana challenge nyingi sana pale kwenye TikTok na kwenye mitandao yote of course. Utakutana challenge nyingi sana, utakutana na vitu vizuri vingi sana of course. Kubwa zaidi tusupport. Kwanza unajua Singeli ndio muziki wa asili ya Tanzania. Of course jamaa ameamua kurudi kiasili ama ameamua kutendea haki asili yetu kama Tanzania of course. Na kama Singeli ndio muziki wa asili. Tukiachana muziki mwingine huwa tunakopi, lakini Singeli ndio asili yetu of course. Jamaa anapita humo. So ni msanii gani ambaye hapa Tanzania unatamani ufanye naye collab?
Mimi hapa wapo wengi.
Yes. Ndio. Namba moja ni nani?
Namba moja Malume Mgwani.
Malume. Kwa nini Malume?
Malume Mgwani. Napenda anachokifanya.
Au kwa sababu ya nyumbani?
Napenda tu yani, napenda anachokifanya, uimbaji wake na upenda.
Okay. Malume namba moja. Namba mbili?
Namba pili Buda Zone.
Buda Zone. Okay, namba tatu?
Namba tatu. Ya, kuna huyu hapa anaitwa J Combat.
J Combat. Okay. Kwa nini hujachagua wasanii ambao pengine wana majina zaidi ya hawa? Tuna Mario, kuna Jux, kuna Diamond Platnumz na nini?
Hapana blaza. Naanza yani kuna stage bado sijafika ambayo natamani nifike, nikifika hiyo ndo tutaenda huko mbele.
Okay, tunaenda mbele zaidi.
Ya, kwa sababu gani? Pia yani katika moyo wangu mi, katika hao wasanii niliowataja ni wasanii wangu ambao mi nawapenda na, yani nawapenda, wako moyoni mwangu.
Yes. Na unafuatilia kile wanachofanya.
Nawafuatilia na napenda wanachokifanya.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, tunaelekea kumaliza mahojiano yetu, lakini pia nina swali la challenge kabla hatujakwenda kumaliza. Bana, ni tabia gani ambayo mtoto wa kike akiwa nayo, of course binafsi huwezi kuishi naye kabisa kwenye mahusiano?
Mimi hapa, mimi bwana, mtoto wa tabia ambayo mtoto wa kike akiwa nayo ni demu ambaye anapenda, yani sijui nisemaje, yani anapenda hela sana, alafu licha ya hela sana, kuna demu ambaye unakuta yani kila mtu anapenda sana kuzoeana naye.
Yes. Yaani kila mtu mwana, kila mtu mshikaji. Ukimuuliza wewe rafiki yangu, rafiki yangu.
Ogopa sana.
Karibu hivyo ni hatari.
Ogopa sana blaza.
Okay. Yule mshikaji wangu, yule kaka tu.
Sawa, wapo hivyo, lakini kuna wengine, angalia kwanza tabia ya demu mwenyewe. Afu na mtu mwenyewe ambaye anasema kwamba huyo ni rafiki yako.
Okay. Bana, yes, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho ameweza kutujibu na tumemalizia na swali letu la challenge na ameweza kutujibu hivyo. Mwanamke ambaye ana marafiki wengi ama kila mtu mshikaji wake, ukuta achague mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, lakini pia mtoto wa kike ambaye anapenda pesa, yani automatically kila kitu pesa. Nywele, saluni, sio na nini, vitu kama hivyo, vitu vingi vingi vinavyohitaji pesa, alafu unaangalia mshikaji mwenyewe mpambanaji, unajua zile zinawakata mudi ama zinatukata mudi of course. Yes bwana, mpaka wakati mwingine, bye bye. Mimi naitwa Bahati Mkulia ama unaweza kuniita Director HT, lakini nyuma kamera nilikuwa na Director Azonto. Mpaka wakati mwingine, ciao.